J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Lakini Soa hakuwa mchezaji wenu.
Ngoja, baba yake nani? Eh?
Kwa mujibu wa Soa alisema Engineer Hersi ni kama baba yake.
Yes. Sasa ipi bora, ya jana ya juzi? Kuna mtu akatoa kamasi ndwandu ndani ya dakika 15 goli 8.
Lakini inaonekana kama ya Soa nyewe mlipani kikuchana picha ile.
Hatukupaniki. Hatuku ubunifu mdogo.
Watu mlitoa maneno mengi sana.
Ya. Ngoja.
Sijasikia bado shabiki wa Simba akilalamika chochote.
Nani?
Bado sijasikia. Ila nyewe mlilalamika siku ile ile.
Ndio maana tumewaambia, tumewasikia wapuzi puzi wanasema wanaita wanasheria kwenda sisi kudai sijui fidia. Tukamwambia nyinyi mmekuja jana, ni ubavu wetu. Hayo masuala ya sheria mnajulia wapi? Sheria ndo Yanga, Yanga ndo sheria. Umenielewa? Sheria ni Yanga, Yanga ndo sheria. Wewe unaenda kudai wapi? Tunafanya chochote kwa muda wote tunaotaka. Leo Zimbwe Junior singeweza kubaki kule. Umenielewa? Mwaka 68 kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Saleh Zimbwe. Saleh alikuwa ni hatari. Tunawapiga goli 5 Simba mwaka 68. Goli 5 kama amesimama. Za kwanza zinafungwa na Mauridi goli 2. Goli nyingine zinafungwa na Saleh Zimbwe. Goli la 5 linapigwa na mtu mmoja hatari sana, watajua wao. Leo Zimbwe angekuwa mjinga kiasi gani abakie kwenye ukame wakati anaona bahari na mito iko sehemu gani?
Simba kapata makombe.
Certificate ya mchezaji yeyote duniani ni kuona anabeba makombe. Ile ndio certificate yake. Ule ndio utambulisho wake popote anapoenda. Wewe unasema umecheza kwenye timu kubwa, makombe una. Kwa hiyo mchezaji mkubwa lazima aje apewe muhuri wa moto kutoka Yanga. Hata ungekuwa wewe kuweza na kuuliza wewe, miaka 4 na unaona huo 5 tayari na unapigwa mara ya 6 tayari hiyo, wewe kuweza kuvumilia?
Ila msimu huu wanaweza wakafanya comeback. Umeona sajili zao ambazo wamezifanya.
Comeback gani atafanya? Anamfanyia nani comeback?
Comeback ina maana ili uchukue kombe sana kufunga wewe.
Na kupaza ndani sasa. Unajua huko Misri wamezoea kuchinja punda. Bei ya ngamia Misri inawashinda sasa hivi. Umenielewa? Bei ya ngamia Misri inawashinda. Na ameenda Misri wakijua bei za ngamia kule ziko bei chini, wachinje ngamia wapate hata nafasi ya pili. Bei ya ngamia iko juu.
Unamaanisha nini tena Uchebe?
Bado hujajua tu. Bado hujajua. Nafasi ya kwanza imekuwa mtihani. Nafasi ya pili yenyewe sasa hivi ya kugombania. Azam yuko strong, Singida yuko strong. Umenielewa? Kazoea kuchinja punda. Bei ya ngamia inawashinda Misri sasa hivi. Wewe mnasema eti wameenda pre-season.
Sasa tunaona
Nani kawaambia?
kawaida ya Simba kwenda Ismailia pale.
Baba, wewe bado umelala. Mimi nakupa za ndani. Umenielewa? Leo hii hadi mchezaji wa timu ndogo, mchezaji wa timu ndogo kabisa anatambulishwa, anaenda kuonyeshwa kule, anakuambia hamna mipango. Hamna. Wewe hujajua mchezaji alisajiliwa kuchukua nafasi ya Zimbwe Junior namba 3. Kavunja yeye mwenyewe mkataba akasema sitaki.
Sio kama Simba ndio amemvunjia mkataba.
Mvunjie nani? Simba angemsajili hapo amvunjie mkataba hapo hapo. Mchezaji ndio akasema mimi siwezi. Si timu haina mipango hii.
Story iliyokuwepo ni kwamba
Leo ngoja nakwambia, naomba nimalize nikwambie kitu kimoja. Anthony Mligo waliomsajili kutoka Namungo na hela hawajamalizia. Sakasafiri jana kwenda Misri. Sasa amesafiri jana kwenda Misri. Au hamjui?
ametambulishwa jana,
Katambulishwa jana na jana ndio amesafiri kwenda Misri. Tarehe 4 dili limekamilika. Na Namungo alikuwa amemkazia Simba kwamba tukikuachia wewe Anthony Mligo akaja, hela yetu hamtupatii. Ingizeni hela sisi, huyo sio kama nani? Huyu mkongomani mjinga. Umenielewa? Huyu sio kama mkongomani. Ingiza mzigo tuwape Mligo. Haya, muulize Mligo asili yake ni wapi? Mligo, Mgina, Mlelwa, uliza asili yao ni wapi? Siludewa huko. Kwa mimi Mligo na Mgina ni watu hawa. Tunashukuru sisi wakina Mligo na Mgina tumepata nafasi. Fursa tutaitumia. Umenielewa? Wametambulisha Wabena, wamewatambulisha Wapango. Tujulikane ndani ya Simba. Umenielewa? Leo hii unaniaminisha kwamba Anthony Mligo kutoka Namungo anaenda kuwa mrithi halali wa Zimbwe Junior pale Simba, ukweli? Unaamini hiyo?
bado kijana mdogo anaweza kupambania nafasi,
Nakuuliza wewe. Simba sasa hivi ana uchu.
ni mchezaji lakini.
Simba ana uchu ya kutaka ubingwa. Unamweka Anthony Mligo ndo mrithi wa Zimbwe Junior. Nini kinaenda kutokea? Zimbwe Junior tumeona kazi yake, majalo yanamwagwa, vichwa vinapigwa, zinawekwa goli. Leo unatuambia Anthony Mligo mrithi halali wa Zimbwe Junior. Mbingu na ardhi bro.
Tuzungumzie pre-season yenu Yanga Afrika ambayo mnaifanya pale KMC. Tunaona vile ambavyo inavyoendelea. Engineer Hersi amekutana na benchi la ufundi na anaendelea kuwapa support, na juzi walikuwa wakiongea kwamba malengo ya msimu uliopita ni yaliyopita, mnaanza malengo mapya. Hii kwenu inawapa tafsiri gani?
Yes. Wanasema aliyopita si ndwele, tugange yajayo, sio? Tumefukia yaliyopita. Makombe matano yaliyo msimu ulioisha tumeachana nayo. Yapo kabatini, tuanze kuyasaka makombe mapya. Maana klabu kubwa lazima ianze na mipango. Umenielewa? Ndio maana tumeandaa semina kwanza. Tumeandaa semina ya kutambulishana kwanza. Wewe unaitwa nani? Umetokea wapi? Umekuja kufanya nini? Sisi ni Yanga, tupo tangu mwaka 35. Mission and vision yetu ya Yanga ni kuwa mabingwa tawalia hapa Tanzania. Lakini pia tunatafuta ubingwa wa Champion League. Uko tayari kuingia kwenye hii vita? Unakula kiapo mchezaji. Sio unakurupuka kama unaenda loji. Unakula kiapo, niko tayari kupambana kwa uwezo wangu wote kuhakikisha Yanga anakuwa bingwa. Kile kiapo cha moto. Kile kiapo cha moto, sio klabu au timu fulani ambayo kwamba tunasema kama unacheza Ndondo Cup. Yaani Simba anachofanya sasa hivi kama mashindano ya Ndondo Cup wanavyoendesha.
Inabidi mdili na pre-season yenu.
Ndio maana
Wanayofanya Simba nyewe mnayaona?
ngoja kwanza. Hakuna siri chini ya jua.
Maana mnavyopost nyewe tunaviona.
Ndio maana nimewambia hakuna siri chini. Unaloga ambako uanze kuficha ficha. Unaloga. Unamfichia nani? Ngoja nakwambia. Alienda Misri, Yanga tuliweka kambi Avic Town. Wanarudi swali kula tano. Au mmesahau? Swali kula tano. Wakajiuliza, Yanga imebaki Avic. Sisi tumeenda Misri. Tunarudi tunapigwa tano kivipi? Tukasema hii bado ndo kwanza tunaanza. Tunashitua. Tunajaribu hili gari linaingiza gia. Tumeona inafika namba 5, wewe subiri.
Nitatembelea gia namba 5 mpaka mwisho nini? Kilichofuata 2-1, kafuata 1, ikafuata 1, ikafuata 2. Tumeweka kikomo. Tukaambia twende msimu ujao. Twende. Nashukuru moja walikimbia, mnakumbuka? Pale Singida. Wakasema Zanzibar sisi hatuendi. Ndani ya mwezi mmoja tumetoka kugaragazwa huko. Turudi tena, hatuwezi. Hatuji. Na wakuja. Leo hii tunavyowaambia Yanga tuko tunapasha pale KMC. Wote mnaona video. Waandishi si mnaposti wenyewe? Si mnaona? Haya, hebu muangalie yule Lassine Kouma anavyokipasha vile. Yale ni mazoezi. Yale? Yaani hadi kwenye mazoezi Lassine Kouma na kamia.
Mnatupostia mambo, yani mnatupostia vitu ambavyo tayari msha viedit.
Ngoja. Wewe subiri nakupa. Lassine Kouma kwenye mazoezi anakamia vile. Hebu imagine kwenye mechi.
Vitu vya kwenye mitandao Uchebe si vishatengenezwa.
Sikiliza.
Hata mchezaji YouTube ataonekana mzuri, lakini uhalisia shida ndio inapoanza.
Hivi mimi nitashindwa kujua kweli hili ni gorofa au hili sio gorofa? Mimi leo hii Uchebe yangu naniambia kwamba hili gorofa limeeditiwa. Mimi ni kwamba nashindwa kujua hili sio gorofa. Mimi nashindwa kujua. Haya, leo nakupa sasa kitu kingine. Nadhani mmemuona tuliyemtambulisha juzi. Mataifa yote yalikaa kimya kwanza kupisha utambulisho wake. Mo Doumbia. Mo, mimi niliwaambia juzi hapa. Tunaweza tukaweka goli likawepo hapa. Wapi? Morogoro. Yule Mo Doumbia akawepo hapa Posta. Kule Morogoro golikipa tukamweka yule nani? Ndugu zetu wamesema golikipa bora msimu huu.
Uhalisia uko hivyo, ndio golikipa bora.
Ngoja. Ngoja. Golikipa bora bado anamlaumu kwamba amekosa ubingwa kupitia makosa yake. Uongo kweli? Huku wanamsema hivi, wakigeuka huku wanamsema hivi. Ule ndio tunaita unafiki. Unampaka mafuta kwa mgongo wa nini? Eti golikipa bora wa msimu. Sawa. Tena ukigeuka tumekosa ubingwa kwa makosa yake. Mimi naambieni kwa msimu ujao, kwa Mo Doumbia, kwa Mo watasema yule amekula hela. Yule watasema amekula nini? Mnakumbuka Stephane Aziz Ki alikuwa akipiga shuti, golikipa kidaka, wanasema Aziz Ki kashuka kiwango. Mnakumbuka? Ila mwanzo wakati anaanza Stephane Aziz Ki, kila mtu alikuwa anasema Yanga ametoa hela bwana. Shuti la Stephane Aziz Ki likipigwa kidaka, mara imo, mara kitema, mtu anaweka. Sasa kwa Mo Doumbia, mimi nawaambieni, kwa Mo Doumbia, kwa Mo nimekwambia hivi, mweke yule golikipa bora msimu huu. Wanaosema golikipa bora msimu huu awepo Morogoro kwenye goli. Yule Mo Doumbia anakuwepo hapa Posta, anapiga shuti. Yule jamaa daki linafungwa goli.
Uchebe bwana, tuache kidogo. Tumalizie upande wa timu ya taifa. Walau kwa ufupi, nataka utoe wito wako kile ambacho unachokiona. Kumekuwa na michezo mingine ambayo inachezwa, hamjitokezi. Mnajitokeza tu kwenye mchezo wa timu ya taifa. Nini ambacho unaweza kusema?
Cha kwanza lazima tukubaliane. Swala linavyokuja national team, watu walikuwa morale iko chini. Umenielewa? Morale ilikuwa chini, lakini for this time kila mtu anaona. Wanakwambia mwenye macho ambiwi tazama, mwenye masikio ambiwi sikia, sio? Kila mtu anasikia na kila mtu anaona. Ukweli unajieleza wenyewe. Sasa hivi timu ya taifa imeimprove vibaya sana. Yaani kiwango chake wanachokionyesha ni cha juu. Mimi ni thubutu kusema kwamba jambo moja hivi. Kwa national team tulionayo. National team tulionayo. Jana nimeona wamemaliza wengi ambao walikuwa makundi mengine yote. Maeneo magrupu mengine yote ambayo walikuwa hawajacheza. Jana wamemaliza saa 2 usiku. Umenielewa? Sasa nilivyotazama makundi yote yaliyoingia fainali ya Chani, sijaona taifa litakalotusumbua kwetu.
Hata Morocco.
Sijaona Morocco mwenyewe nilivyomuona kwa mpira wake, licha ya kumpiga mtu goli 3. Umenielewa? Morocco mimi naambieni, tukikutana na sisi Taifa Stars, Atajuta kushiriki na sisi. Bora ajitoe mapema.
Kenya nimeona kwenye mitandao bwana anaandika kwamba tunawataka Bongo.
Wewe sikiliza, Kenya ameshajifia mwenyewe mapema kabisa. Kenya mlete sisi ndo tena katika vitu ambavyo umenielewa, wasije wakathubutu. Yaani Kenya ndo tukakutana nao, tutawazalilisha vibaya. Umenielewa? Tutawazalilisha. Sisi kwanza tuna viungo bora, tuna washambuliaji bora. Umenielewa? Lakini kwenye safu ya ubeki ndo sisemi. Kenya kwanza tukikutana nao, mimi Taifa Stars na Kenya, yani tuseme Taifa Stars na Harambee Stars. Harambee Stars akipiga shoot on target kwetu, akachinje mbuzi.
Ah, bwana.
Mimi nawaambia, kwani tufiche nini? Sisi sasa hivi Taifa Stars tumeimprove kuliko wao. Chini ya Ahmed Morocco. Huyu kocha. Ah we, atakayemsema vibaya Ahmed Morocco hajui mpira, kaanza leo. Hajui. Ukweli tuzungumze. Angekuwa Ahmed Morocco kuna sehemu anakosea. Mimi Uchebe Yanga sifichagi vitu. Namwambia anazingua 1 2 3. Ila kwa aina ya technical bench yake anayoifanya na wachezaji wanavyokionyesha uwanjani, tuna uhakika, mimi na matumaini makubwa. Tukikosa huu bingwa, sijajua ni balaa gani litakuwa limetukuta, lakini matumaini makubwa kombe hili linakuja.
Sawa, twende basi mkaishabikie Taifa Stars na sio kwenda kushabikia wachezaji wenu, maana tunaona promotion inaanzia kwenye timu ya taifa. Oh, Zimbwe sijui ni nini nini, mambo mengi sana.
Of course unajua kuna kitu kimoja watu lazima wajue. Kuna Usimba na Uyanga kwenye national team. Kuna Usimba na Uyanga, na hiyo Usimba na Uyanga kuutoa sio kazi ndogo. Umenielewa? Na sometime huu Simba na Uyanga ndio unaweza kuleta mwamko watu kwenda pale taifa. Umenielewa? Kwa nini nazungumza hivyo? Kuna mwingine anavyomuona Yusuf Kagoma anamwambia umeona kazi chafu ile. Umenielewa? Mimi naenda pale namuona Zimbwe Junior anamwambia umeona ile? Ile ndio mashine yenyewe. Kwa tunavotambiana tunaenda kuleta hamasa kwenye timu ya taifa pale. Kushangilia, kufanya nini, umenielewa? Lakini kuhalisia tunachotaka ni kusupport wachezaji wetu kwa pamoja. Wafanye kazi nzuri na sisi tujisifu kwamba tuna timu ya taifa ambayo iko vizuri. Ikiwezekana kama tukifanikiwa kubeba kombe hili, hata AFCON wacheze hao kwa mpira wanaoonyesha. Kwa mpira wanao. Mimi nasema hivyo kwa nini? Kuna golikipa moja alitoka nje, kuna kipindi alikaja hapa akaweka nani Kawawa. Yule golikipa yule wasithubutu tena kutuletea. Tuweke wazi. Mnakumbuka wenyewe. Kapigwa goli 3. Mpaka nikasema afadhali ningemwona Ali Salim wa Simba kuliko huyu aliyotuletea. Mweupe sio alikuwa anatuonyesha ule Wensam, mimi sielewi. Lakini twende tu kwenye national team na majukumu yetu, tuhakikishe timu ya taifa inashinda.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uchebe.
Asante.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.